Wapendwa, namshukuru Loba tena maana ameniwezesha na ametuwezesha sote kukusanyika tena kwa siku ya leo kama ebasi, kama kanisa, familia, ili kula chakula cha kiroho. Maana kuna baadhi ambao wamekunywa chai labda na maandazi, wengine labda wada wajala, na wengine wanaweza wakala tu, hata tunatoa mafundisho mnakula, haina shida, sio dhambi. Kwa hiyo hakuna tatizo, neno linaendelea mbele. Siku ya leo tutaongelea nini? Tema ya siku ya leo tutaongelea kuhusiana na mhusika mmoja ambaye ni patriaki wetu katika kipindi cha awali, ambaye alifanya mambo makuu kweli kweli. Ndani ya Biblia za kisasa anajulikana kwa jina la Yusufu, lakini jina lake halisi anaitwa Kolaita. Kolaita maana yake kukua. Kolaita ambaye ni Yusufu, tunajua ndani ya Biblia za kisasa kuna akina Yusufu wawili. Kuna Yusufu mme wa Eyume ambaye wataita mme wa Maria, na kuna Yusufu mtoto wa Tindi ambaye mtoto wa Yakobo. Tutaongelea Yusufu mtoto wa Yakobo ambaye ni Kolaita. Tutaongelea alifanya kitu gani kuhusiana na namna alivyofasiri ndoto za Farao. Hiyo ndio tema, yaani Yusufu anafasiri ndoto za Farao. Nafikiri moja kwa moja swali litakuja namna gani anafasiri ndoto za Farao wakati tunajua kwamba hiyo taarifa si ya ukweli? Maana tunajua kwamba kuna watoto wa Israeli waliosemekana kwamba walienda katika nchi ya Misri wakawekwa katika utumwa. Hivyo ndivyo taarifa ilivyo ndani ya Biblia za kisasa. Na baadaye, kwa sababu hapo kabla hapo Yusufu alikuwepo, akaita familia yake, wakapewa sehemu ambapo inaitwa Goseni, inaitwa Gosheni, inaitwa Goseni. Na baadaye kuna Farao mwingine ambaye hakumjua Yusufu. Na huyo Farao ambaye hakumjua Yusufu ndiye aliyekuja na kuweka wana wa Israeli katika utumwa. Lakini tukiingia katika hiyo mantiki litakuja kuona kwamba haiko, yani haijaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa Yusufu mwenyewe alikuwa kama vile waziri mkuu, tunaweza tukasema, maana aliwekwa kama waziri mkuu. Na ili kwamba Farao apate kuwa Farao, sio kwamba atazaliwa tu siku moja na anaingia kuwa Farao, hapana. Sio kwamba atatoka sehemu fulani ambapo hajui kweli kweli ikiwa Misri ni wapi, Yusufu hamjui. Sasa Farao amefariki, boom, kuna kuja Farao mwingine ambaye yeye atakuja kuona ni nani huyu Yusufu, mimi simjui. Hilo haliwezekani, kwa sababu ikiwa wewe ni waziri mkuu kwa mfano katika nchi, lazima yule mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Farao atakujua. Maana huyo ambaye atachukua nafasi ya Farao atakuwa tayari ameshazaliwa, atakuwa tayari yumo katika uongozi huo. Sasa atachaguliwa ili kuwekwa, sio kwamba amezaliwa leo tu pum na kutoka. Sijui nani Yusufu. Kwa hiyo tayari naanza kuweka watoto wa Israeli katika utumwa. Hilo haliwezi likawezekana. Haya mambo ni mambo ambayo walio wengi hata ndani ya mikusanyiko hiyo wanaita dini hawawezi wakafikiria, hawawezi wakaingia ndani ili kuona ujanja ambao waliufanya kuhusiana na ukweli halisi. Lakini taarifa sio hiyo. Kuhusiana na Farao, Yusufu anatafsiri ndoto na asema hiyo ni Tito katika lengo la kuwasaidia wapendwa wasiojua ni nini. Lakini huyo Farao ambao wanasema ni Farao ndani ya Biblia za kisasa hakuwa Farao, bali alikuwa ni mmoja kati ya mheshimiwa mkuu wa mkoa fulani, tuseme mkuu wa mkoa, sio rais, sio mfalme, no, alikuwa ni mkuu wa mkoa fulani katika wasi katika Afrika ya Magharibi. Huyo ndiye aliyeota ndoto na ndiye aliyepata tafsiri kutoka kwa Kolaita ambaye wataita Yusuf. Sasa tutawaelezea ni nini kilicho ndani kuhusiana na utaratibu wa mambo yote ambayo yalitendeka. Ndio maana mafundisho ya siku ya leo yatakuwa na vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza tutaenda kuongelea kwanza ndoto za mheshimiwa mkuu huyo ambaye ni mkuu wa mkoa. Ndoto zake zilikuwa namna gani? Alafu kutakuja tafsiri zenyewe, na kuna wakati ambapo naye pia Yusufu ambaye ni Kolaita atapewa wazifa fulani. Haya mambo yote ndio tutaenda kuongelea katika uhalisia kabisa ndani ya Biblia Kalatambale, kitabu cha kweli ambapo hakuna mkanganyiko.
wala kosa wala hitilafu. Na hayo tunaweza tukayaona katika weza kuagiza kwenye leseditionszuluzasam.com. Tunaenda kwenye kitabu cha Bebotedi. Bebotedi ni kitabu cha Mwanzo, yaani sehemu ambapo kila kitu kimeanza. Bebotedi, kitabu cha Mwanzo, sura yake ya 41 kuanzia kwenye mstari wa 17 hadi 42. Hapo ndio kuna chezo historia yote kulingana na ukweli. Bebotedi, Mwanzo 41, 17, 42. Mstari wa 17 unaanza kusema kwamba miaka miwili baadaye, maana wanaposema miaka miwili baadaye, yani kuna matukio mengine ambayo yalitendeka kabla ya hili tukio ambalo liko hapa. Miaka miwili baadaye, mheshimiwa mkuu aliota ndoto ya ajabu. Kuna nukta mbili. Alikuwa kwenye ukingo wa mto katikati ya kichaka cha kijani kibichi sana. Aliona ng'ombe saba wazuri wanono wakitoka mtoni na kuanza kula nyasi ya ufukweni. Kuna mkato wapendwa, kuna nukta, tunaingia katika nukta yenyewe. Kitu cha kwanza katika mstari huu wa 17 wanatuambia kwamba huyu mheshimiwa mkuu, sasa mkuu wa mkoa, aliota ndoto ambayo ni ndoto ya ajabu. Tutajiuliza kwa nini hii ndoto inaonekana kwamba ni ndoto ya ajabu. Ndoto ya ajabu kwa sababu kitu cha kwanza wanawaambia kwamba aliona ndoto ambapo katika hiyo ndoto kuna ng'ombe ambao wanatoka ndani ya mto. Sikilizeni kwa makini, sio kwamba walikuwa ndani ya mto waweza katika mto wanakunywa, no, wanaishi ndani ya maji alafu wanatoka. Haya ni maajabu ya kwanza, maana kikawaida huwezi ukaona ng'ombe zinaishi ndani ya maji, sasa ndani ya mto, hilo haliwezekani. Kikawaida ng'ombe yuko mle, anaweza kaja akanywa akarudi, hiyo ni kawaida. Lakini kwa nini ng'ombe huyo watoke ndani ya mto ili alafu watakula? Ni kwa nini? Ndio maana hii ndoto ilikuwa ni ndoto ya ajabu, yaani ni maajabu ambayo hayajawahi kutokea, lakini ufafanuzi utakuja. Alafu anaendelea kusema kwamba kisha ng'ombe wengine, kwa sababu tayari saba wazuri wanono wametoka, boom, wakaanza kula majani. Kisha ng'ombe wengine saba waliokonda sana wakatoka mtoni, nao pia humo humo na kuungana na wa kwanza ukingoni, wakaja kuungana na wale wengine saba ambao ni wanono. Ng'ombe waliokonda wakawala kwa kuwararua wale ng'ombe wanono. Bado ndoto inabaki ya ajabu, kwa sababu kikawaida ng'ombe hali nyama, ng'ombe hawezi akala ng'ombe mwingine, aweza kumeza ng'ombe mwingine. Inakuwa namna gani ng'ombe hawa wanawala ng'ombe wengine? Ndio maana inabaki kuwa ni ndoto ya maajabu ya ajabu ambayo unajiuliza, ni kitu ambacho hakijawahi kikawaida. Ng'ombe anakula majani, kwa nini yeye ale sasa ng'ombe wengine? Ni kitu gani ambacho kimeendelea? Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa, ndugu zangu. Kwa hiyo wanaposema kwamba ng'ombe wanakula ng'ombe wengine, kwa kweli hili ni jambo ambalo hatujawahi kuliona. Labda wengine watasema kwenye katuni, okay, hiyo inawezekana kwenye katuni wanaweza wakachora kwamba ng'ombe anameza ng'ombe mwingine, kwa sababu kuna zingine ambazo ni treni zinameza treni zingine, hizo ni katuni. Hata kwenye filamu za sayansi ambao wanaonyesha kwamba labda ng'ombe anameza hilo, lakini kikawaida katika uhalisia hilo ni jambo halitendeki, halipo na halijawahi kutokea. Kwa hiyo ndoto hii inabaki kuwa ndoto ya ajabu. Anaendelea kutuambia, wakati huo mheshimiwa mkuu akaamka. Sikilizeni kwa makini. Wakati baada ya kuota hiyo ndoto ya kwanza aliamka, na wakati alipoamka, sikilizeni kwa makini, hakuwa na mawazo, hakufikiri, hakujua kwamba labda anaota. Mtaelewa baadaye. Yaani ilibidi kwanza asimame, lakini kama vile yuko katika hali ya kuchanganyikiwa, hajajua naota sioti. Maana unaweza ukawa sehemu usingizi unakubeba pap, moja kwa moja unaanza kuota, lakini tena unaamka unajiuliza, ile ambayo nimeona nilikuwa naota, aidha ni maono. Wengine wanauliza nimeota, nimelala, aidha namna gani? Hiki ndio kitu ambacho kilitendeka kwa ndugu huyu, aidha kwa mheshimiwa huu mkoa. Kwa hiyo wakati alipoamka, sio kwamba aliamka akawa na ufahamu wote, no, maana baada ya kuamka kidogo tena akalala. Lakini mtawauliza, mtajiuliza kwa nini namna hii anaamka ni kama vile ameamka lakini tena akalala. Kuna sababu, kuna sababu, na hiyo sababu tutaenda kuiona baadaye. Wakati huu mheshimiwa mkuu akaamka, kisha akalala tena, akaota ndoto ya pili. Kuna nukta mbili. Kwa hiyo ndoto ya kwanza hiyo ameiota kabla amestuka, tena akalala, akaota sasa ndoto ya pili. Kisha akalala tena, akaota ndoto ya pili, akaona masuke saba mazuri yaliyojaa vizuri yakimea kwenye bua moja. Kisha masuke mengine saba yalimea yote yamenyauka na kukauka kwa sababu ya upepo wa jangwani. Masuke yaliyonyauka yakameza masuke mazuri na kujaa vema. Kisha mheshimiwa mkuu aliamka na kugundua kuwa alikuwa ameota. Loba, sikilize, uhakika uhalisi. Ndipo sasa baada ya hiyo ndoto ya pili akasema, hey, kumbe nilikuwa naota. Maana hilo linatokea. Unaweza ukaona kidogo tu unapeleka, unaanza kuona hii niona fulani kama vile anapita, nilikuwa naota au ilikuwa ni nini? Hicho ndio kitu ambacho kilimtokea. Ndipo akakumbuka, akaelewa kwamba kumbe ile ndoto ya kwanza nilikuwa naota tu, na hii nyingine ya pili nilikuwa nimeota. Kwa nini ndoto ya kwanza amke kwanza bila kuwa na ufahamu wote, alafu tena aingie katika usingizi apate ndoto ya pili, alafu tena baadaye amke sasa na atambue kwamba hii nilikuwa naota. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba Mutatidi ambaye ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa aliruhusu kwamba huyu mheshimiwa wa mkoa au mkuu wa mkoa afanye hivi, yani alale, aote ndoto ya kwanza, au kama vile amke, ili kwamba hiyo ndoto hiyo ambayo ameiota iingie katika ufahamu moja, ibaki. Alafu alale sasa tena mara pili, aote ndoto ya pili, ili kwamba hiyo ndoto ya pili pia iingie katika ufahamu mwingine, katika lengo kwamba hiyo ndoto ya pili ambayo ataiota, maana angelala anaota bila kuamka kidogo tena anaendelea, hiyo ndoto ya pili ingemeza ndoto ya kwanza, asingelifahamu ni nini ambacho kinaendelea. Na ndio maana ulimwengu wa kiroho uliruhusu kwamba awe kama aamke kwanza kidogo, ili kwamba ibaki na aingie katika ndoto ya pili, ili zisichangane hizo ndoto mbili. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Hii ndio sababu kwa nini hayo mambo yawe hivyo. Na ndio maana yeye mwenyewe akasema kwamba hii, akajua akatambua kwamba alikuwa ameota. Kwa hiyo hizo ndoto zote mbili hakupoteza hata moja, yani zote alizielewa vizuri, kwa sababu hazikuchangana, hazikuambatana, hazikuungana. Na hapa nafikiri kwamba mnaelewa sasa kwa nini aliamka kwanza bila kuwa na ufahamu wote ule, alafu akalala akaota tena ndoto ya pili. Kulipopambazuka, mheshimiwa mkuu akiwa na wasiwasi mwingi akawaita wachawi wote, maana alikuwa mfalme ambaye hatembei kulingana na neno la Luba. Lakini tunaposema kwamba Mutatidi aliruhusu kwamba iwe hivyo, ni kwa sababu Mutatidi hayuko tu kwa ajili ya walioanzishwa na wasioanzishwa walioneemiwa, lakini pia kuna ulinzi ambao anaupatia wasioanzishwa. Pia wana ulinzi weusi wasioanzishwa ambayo hawajui kweli hii, wana ulinzi pia wa kiroho ambao uko nao pamoja. Na kati ya ulinzi huu kunaweza kuwa ulinzi ambao unawalinda ili kwamba wasife katika dhambi zao, ili labda neno likiruhusu wapate kusikia ujumbe huu za ukweli huu, nao pia wapate kupona. Kwa hiyo kuna ulinzi, hata kama wameasi watu weusi, kuna ulinzi ambao wako nao pia wa asili. Huu ni ulinzi wa asili tu. Lakini inapotokea kwamba mtu ameingia katika kufuru za ajabu, Ulinzi hata wa asili unatoweka, unatolewa kabisa. Hapo sasa ndio mtu amemalizika, tukasema. Lakini kiasilia mtu mweusi ana ulinzi wa kiroho ambao anao, lakini yeye hawezi akajua hili. Sasa Mutatedi aliruhusu iwe hivyo. Kulipopambazuka, mheshimiwa mkuu akiwa na wasiwasi mwingi akawaita wachawi. Ndio maana nikasema kwamba alikuwa mfalme asiyetembea kulingana na ukweli wa neno la Luba. Yeye alianza kuita kwanza wachawi, kwa sababu kwa mujibu wake wachawi watampatia maelezo ya ndoto yake, maana halisi ya hiyo ndoto. Na watu wenye hekima wa mkoa huo aliwaambia ndoto yake, lakini hakuna mtu aliyeweza kumwambia maana yake. Hakuna hata mmoja kati ya wachawi na wale wengine ambao ni wenye hekima wa mkoa huo, wazee ambao walikuwa na hekima kulingana na ulimwengu huu, sio hekima kulingana na neno la Luba, lakini hata mmoja wao hakutoa ufafanuzi aweza kufasiri ndoto hiyo ambayo mfalme, aweza hizo ndoto mbili ambazo mfalme ameziota. Sio mfalme, mkuu wa mkoa ameziota, kumrazi. Kisha mkuu wa wanyweshaji akasema, maana yake ni nini? Kwa sababu katika uongozi kuna watu kadhaa ambao wanafanya kazi. Kuna wale ambao wanahusika na chakula, kuna wengine ambao wanahusika na vinywaji, sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo kuna mkuu ambaye ni msimamizi kuhusiana na mambo ya vinywaji, na kuna mwingine ambaye amewekwa pale katika kazi ya chakula, yani yeye ndio anafanya kila kitu ili kwamba chakula kiwepo nini. Haina haja mkuu wa mkoa aingie katika mambo mengine, no, yeye yuko pale katika shughuli ya mkoa. Lakini kuhusiana na chakula na vinywaji kuna watu ambao ni wasimamizi wako pale wanafanya hivi. Sasa kuna msimamizi ambaye anahusika na mambo ya vinywaji, ndiye atakayekuja atamwambia huyo nani mkuu wa mkoa, nitakumbusha makosa yangu ya zamani. Akamwambia kuna makosa kweli ambayo niliwahi kutenda, lakini nitakukumbusha katika lengo la kupatia mwanga wa namna gani unaweza ukapata tafsiri, yani namna gani unaweza ukapata tafsiri ya nani ya ndoto hizo. Ndipo akasema siku moja ulinikasirikia mimi na mpishi na kutufukuza. Sisi sote wawili tuliota ndoto siku iliyotangulia kabla ya kufukuzwa. Yani kabla ya kufukuzwa kwao, wao wote wawili waliota ndoto kwanza. Kila moja ya ndoto hizi ilikuwa na maana yake. Na hivyo anamwelezea mheshimiwa wa mkoa, naye pia anasikiliza. Na ikawa kwamba asubuhi moja mapema sana tulikuwa tumeketi chini ya mti mkubwa wa mbuyu. Yani hapo wanafanya mazungumzo wao wawili ambao walikuwa katika hilo tatizo. Na ghafla Kola Itah, yani Yusufu, alikuja kukutana nasi, tukamwelezea ndoto zetu na akatupa maana yake kwa kueleza kila mtu ndoto yake. Mnaona ni wapi ambapo kunatokea. Kwa hiyo wakamwambia mheshimiwa wa mkoa kwamba hey, kuna Kolaita ambaye kwa jina ambalo anajulikana ndani ya Biblia za kisasa Yusufu, tulikuwa na ndoto ambazo tuliziota sisi wawili na mwenzangu, na tukawa pale tunajiuliza ni nini ambacho kinatendeka, na ni siku ambayo alitakiwa sasa yeye mfalme siku hiyo atoe hukumu kwa hao wawili, lakini asubuhi mapema ndio wakakutana na Kolaita. Kolaita akawakuta wako chini ya mti wa mbuyu pale, alafu akawapatia tafsiri. Kwa hiyo gisi watakavyoenda sasa baadaye ili wapate hukumu kutoka kwa mkuu wa mkoa, watakuwa tayari wameshajua ni nini ambacho kitaendelea, kwa sababu tayari zile ndoto ziliwakilisha kile ambacho kitatokea kati yao wawili. Basi ikawa kama alivyotabiri, yani ndivyo akasema kwamba jinsi alivyotuelezea kuhusiana na ndoto ambazo tuliziota sisi, na ndivyo ilivyotokea. Nilirudishwa katika nafasi yangu na mpishi akatundikwa, yani mpishi aliuawa. Yeye huyu mkuu wa mkoa anajua hivyo. Kwa hiyo ulinirudisha katika sehemu nafasi yangu ya kuwa msimamizi wa vinywaji, lakini yule mpishi unajua mwenyewe ulimtundika Na hayo maelezo tuliyapata kutoka kwa Kolaita, alitupatia tafsiri ya ndoto ambazo tumeziota. Ndipo aliposikia hivyo akasema okay, kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akafasiri ndoto ambazo nimeziota. Tayari akapata picha. Ndio maana kipengele cha pili sasa ni Kolaita anafasiri ndoto za mheshimiwa mkuu. Ndio kipengele cha pili. Hapa tunaongea haya mambo maana ndani ya Biblia za kisasa walichakachua kama kawaida yao. Nyote mnajua. Ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba sijui Yusufu alikuwa na kaka zake, wakaenda sehemu bo, yeye alikuja baadaye, maana baba yake alimwambia kwamba aende akawatafuta kaka zake. Wakafika huko, baadhi wakamuona, walikuwa wanamchukia kwa sababu yeye alikuwa mkuu, yani anaota ndoto nini. Baba yake naye pia alikuwa akimpenda zaidi sana kuliko ndugu zake, kwa mujibu wa ndugu zake. Kwa hiyo walikuwa yani hakuna amani kati yao, ila yeye kama vile mdogo wao akafika, wakamchukua bo, wengine wakasema tumuuze, wengine tumuue, tufanye namna gani, mambo kama hayo. Sasa kukawa Wamidiani ambao walikuwa wakitoka masehemu gani wakielekea Misri, ndipo wakawauza, wakamuuza Yusufu kwa hao Wamidiani ambao wakaenda hadi Misri. Misri huko sijui wakakuta sijui Potifa za nini, mambo kama hayo, akanunuliwa huko. Hii ndio historia ya Biblia za kisasa, lakini sio hivi, sio hivi. Kwa hiyo sasa tunaenda kwa kipengele cha pili ambapo sasa atatoa fasiri ya ndoto zenyewe za mfalme. Mheshimiwa mkuu akatuma watu waite Kolaita. Kwa hiyo akamwambia kwamba okay, nendeni mkamuite sasa, kwa sababu yeye aliamini maneno ya huyo mkuu wa vinywaji, msimamizi wa vinywaji. Aliamini akasema kwamba okay, ni vizuri, muiteni basi Kolaita aje anipatie maelezo. Na Kolaita akaja na kujizurisha mbele ya mheshimiwa mkuu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akamwambia, nimeota ndoto na hakuna aliyeweza kunieleza maana yake, lakini nilisikia kwamba unaweza kuelezea ndoto ambazo watu wanakuambia. Hivyo ndivyo alivyomwambia Kolaita. Maana Kolaita ni mnyenyekevu, Kolaita ni mpole, Kolaita hatajiweka kiburi mbele za watu kusema yes, mimi najua hakuna kitu ambacho kinaweza kanishinda. No, yeye ni mnyenyekevu, anatulia. Atamjibu akasema, si mimi, ni Mutatedi ambaye ana uwezo wa kukupa maelezo yenye mantiki kupitia roho yangu, alijibu Kolaita. Loba si kwamba hey, no, mnaona unyenyekevu. Maana hata kama atatoa tafsiri aza fasiri ya ndoto hiyo, kwa sababu kuna tofauti kati ya kutafsiri na kutoa fasiri. Yeye anajua kwamba sio yeye, naye pia anapewa na Mutatedi, naye Mutatedi ndiye anayeongoza na kuanzisha na kuwatawaza walioanzisha, ndiye anayeongoza na kuwatawaza walioanzisha. Ni yeye, ili kwamba apate kitu fulani, sio kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu, hata tunapokuwa katika neno, haina haja ya kiburi, haiza kujisifu, haiza kujivuna, maana unachokitoa sio chako, unapewa, na ukiweka kiburi kinaondolewa. Hivyo tu ndivyo ilivyo. Maana tunaona mambo yanayotendeka katika hii mikusanyiko ya ajabu ajabu, dini za ajabu ajabu. Utakuta mtu anayejiita kwamba yeye ni mchungaji, sijui ni nabii, prophet. Yaani mtu anapotembea anatembea, waumini wake wako pale magoti, yeye akipita wote magoti wanafanya hivi. Wewe ni nani? Kwanza uko katika uongo. Wengine ili kwamba upate kumuona huyu anayeita mchungaji za nabii za prophet, unatakiwa kuweka pesa ili kwamba uende kumuona. Wewe ni nani? Kwa kitu gani? Unajivunia nini ambacho wewe unajua? Hata ukweli haujui, hata chanzo namna gani utakaso, njia utakaso iko namna gani haujui, lakini unajiweka fieri, unajifieri, sijui unajionyesha kwa wengine kwamba umeshafika na bado hata safari hujaijua. Mtawatambua kwa matendo yao, waweze kwa matunda yao. Mtawaona hata mwenendo wao jinsi walivyo. Mimi ndio hivi, mimi ndio kiboko, mimi ndio utafanya hivi. Wewe ni nani? Unajua kitu gani? Na watu walio ndani ya hiyo mikusanyiko hawawezi hata kupata muda wa kufikiri, kujiuliza, hapa kuna upendo kweli kweli wa kweli wa dhati. Ndio maana sote ambao tuko katika ukweli huu wa neno la lugha, namna gani utaweza kudhihirisha kiburi? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu natoa neno hapa, ni lango mimi, ni lango mimi.
Wakati unadhihirisha tu kiburi, pap, unaanguka na kila kitu kinaonekana mbele ya macho ya watu wote. Watu wanafikiri neno ni kitu gani? Utakuwa na kiburi alafu neno ilitokea kwa Esombe. Mnaweza mkasoma ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na huyu wanaita Paulo, eh? Ili kwamba nisiwe na kiburi sana. Ilitakiwa nani, kuna malaika ambaye alikuja alianguka kumsumbua kwa sababu kuna hali kidogo ya kiburi ambayo alitaka kudhihirisha kidogo ili kumtikisha. Hey, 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 hey. Wewe unafikiri kitu gani? Simama vizuri. Maana utaweka kiburi, mafundisho ni ya kwako, maneno unayotamka ni yako, sio yako. Si mimi ni Mutatedi ambaye ana uwezo wa kukupatia maelezo yenye mantiki kupitia roho yangu, alijibu Kolaita. Kisha mkuu akaendelea kusema, katika ndoto yangu nilikuwa kwenye ukingo wa mto katikati ya kichaka cha kijani kibichi sana. Niliona ng'ombe saba wazuri wanono wakitoka mtoni na kuanza kula nyasi ya ufukweni. Kwa hiyo anaelezea kile ambacho kitatendeka. Anaanza kumwambia Kolaita ndoto yake jinsi alivyoona. Kisha ng'ombe wengine saba waliokonda sana wakatoka mtoni na kuungana na wa kwanza ukingoni. Ng'ombe waliokonda wakawala kwa kuwararua wale ng'ombe wanono. Wakati huo niliamka kutoka usingizini, kisha nikalala tena, nikaota ndoto ya pili. Niliona masuke saba mazuri yaliyojaa vizuri yakimea kwenye bua moja. Kisha masuke mengine saba yalimea, lakini yamenyahuka na kukahuka kwa sababu ya upepo wa jangwani. Masuke yaliyonyahuka yakameza masuke mazuri na kujaa vema. Ndipo nilipoamka na kutambua kwamba nilikuwa nimeota ndoto. Anaelezea bila kubadilisha kile alichokiota, kile alichoeleza hapo awali. Tazama, nimewaambia ndoto hizi wachawi na wenye hekima, lakini hakuna hata mmoja wao aliyeweza kunifafanulia, kwa sababu ulimwengu wa kiroho haukutaka kwamba wapenye ni nini ambacho kilitendeka. Maana hiyo ndoto ambayo alipewa ilikuwa katika lengo la kumuonya. Kwa hiyo hakuna mchawi, hakuna yeyote anayejiita wenye hekima ambaye hatembei kulingana na neno la Luba anayeweza kufasiri ndoto hii. Ndio maana kipawa cha kufasiri ndoto, ndugu zangu, hakikupewa kila mtu. Ndio maana hata hapa tulipo, wakati unapokuja kwamba mimi niliota ndoto hii, mimi nitakwambia, kaka zangu watakwambia kwamba siwezi nikakupatia tafsiri za fasiri yoyote ya ndoto yako, kwa sababu mimi sina uwezo wa kufasiri ndoto. Hiyo ni kawaida, maana hautafikiri mimi nafikiri ni hivi, maana yake ni hivi. Unaweza ukaongea, lakini hauwezi ukasema kwamba ndivyo ilivyo. No, kufuatana na experience ambayo uko nayo ya neno, unaweza ukasema kwamba hili inamaanisha hivi, inamaanisha hivi, lakini sina uhakika kwamba ni hivyo. Kulingana na mafundisho inaweza kuwa, lakini naweza nikaweka tu hivyo, sio katika uhakika kwamba ndivyo ilivyo hapa. Kwa hiyo ili kufasiri ndoto unatakiwa kuwa na kipawa hicho cha kufasiri ndoto. Sio kila mtu ambaye anaweza kufasiri ndoto. Kwa hiyo wachawi hawakuweza, watu wanaojiita kwamba ni watu wenye hekima hawakuweza lolote, hawakujua chochote, kwa sababu wasingeliweza tu na wasingelifanya hivyo. Kolaita akamwambia mheshimiwa mkuu, ndipo akafungua kinywa Kolaita, ndoto zako mbili zina maana sawa. Mutatedi anakuonya juu ya kile kitakachotokea. Kwa hiyo Mutatedi anamuonya mtu asiyeanzishwa, lakini sio direct, kupitia ndoto, ili kwamba aache kile anachokifanya, iza ajitayarishe kwa kitu fulani ambacho kitatokea. Lakini Mutatedi hawezi akaja mbele yake moja kwa moja kuongea naye, no. Kwa hiyo kuna aina fulani ambayo ulimwengu wa kiroho unapitia kwetu sisi, hata kwa wale ambao wasioanzishwa, ili kuwapatia maonyo, kuwaonyesha kwamba hii unachokifanya sio kizuri. Kweli ndoto sio kila ndoto ambazo ni za kweli. Kuna ndoto zingine ambazo si za ukweli hata kidogo, ni kweli, lakini fanyeni angalisho. Kuna ndoto zingine ambazo ulimwengu wa kiroho unaweza ukaruhusu ili kupatia tahadhari.
ya kile ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kuweni makini, hata unapoota ndoto sema ni ndoto tu. Kweli ni ndoto, kuna zingine ambazo ni za ukweli, zingine ni za uongo kabisa, hazina hata maana kabisa yoyote. Unajiona kwamba unaruka angani, bo, hiyo ya angani inaeleweka, watu wanaota hii, lakini utakuta kwamba mtu anaota ndoto ambayo haina hata mbele hata nyuma. Kama jinsi nishawahi kusema, mtu anaota amekuwa rais wa Marekani. Hiyo haiwezekani ndugu yangu, hata ufanye nini. Huu ni uongo, ufikiri kwamba itafika, hiyo haitafika hata kidogo. Itaanza namna gani? Ni mfano. Kwa hiyo kuna ndoto zingine unaota lakini haujui mbele ni wapi. Hata unapoelezea wewe mwenyewe unashinda niwaelezee watu namna gani. Haujui cha wapi kimeenda wapi. Ba, ni ndoto ziko aina mbalimbali. Kwa hiyo Kolaita atamwambia kwamba hizo ndoto ambazo umeziota hizo, yani ni ndoto moja ambayo ilitumiwa nani umbo mbalimbali, lakini ni ndoto moja. Ni ndoto mbili lakini ni moja, yani ina maana moja. Hakumwambia kwamba bo, mheshimiwa mkuu, nimesikiliza ndoto zako zote ambazo umeziota, good, nipatie muda. Nipatie muda. Na maana wakati anapoelezea ndoto pale pale anaona moja kwa moja na picha ya kila kitu ambacho kitendeka, na anapewa moja kwa moja tafsiri ya ndoto hiyo moja kwa moja. Anapoongea anaona naye pia, na anapewa na maana moja kwa moja. Kwa hiyo anapomaliza tu kuongea tu ndoto yake, akamwambia hey, ndoto yako yani ni ndoto moja. Ni ndoto moja. Sasa kuna namna ambayo ulimwengu wa kiroho unaongea na watu wasiokuwa katika ukweli bila wao kujua. Mutatidi ameongea na huyu mkuu wa mkoa bila yeye kujua, yani kupitia ndoto, na hiyo ndoto atapewa tafsiri sasa, ili kwamba apate maarifa kupitia mtu mwingine ambaye ni Kolaita, ambaye wataita Yusufu. Ndio maana kitabu cha Temusea Ayubu sura yake ya 33 mstari wa 13 hadi 15, hapa ni wakati ambapo Temusea ambaye wataita Ayubu alikuwa katika matatizo mengi. Tunajua yote aliyotendea, aliyopitia ni mengi sana, tena makubwa sana, ambayo watu wanasema kwamba mimi nina taabu, nina matatizo. Temusea ambaye ni Ayubu alipitia mambo ambayo hatuwezi sisi kwa wakati huu kustahimili. Alipitia kweli kweli ukoma wa hali ya juu, mwili wote, na mwili anatuambia sio kwamba labda no, ilikuwa ni hatari. Sasa kukaja marafiki zake wane, na kati ya marafiki zake kuna mmoja ambaye anaitwa Wende, akaongea sasa, atatoa siri ili kuonyesha ndugu zangu ni namna gani ulimwengu wa kiroho unakuja kuzungumza na watu hata wasioanzishwa bila wao kujua. Ndio maana tunasoma katika kitabu hiki cha Temusea ambaye Ayubu 33:13 hadi 15 inasema, neno la Loba hata hivyo hunena nyakati fulani kwa njia moja, nyakati nyingine kwa njia nyingine, na asiyeanzishwa hajiazari. Hunena kwa njia ya roho katika ndoto, kwa njia ya maono ya usiku, pasipo huyu kumwona, wakati wasioanzishwa wanapolala usingizi mzito, wakiwa wamelala vitandani mwao. Kisha roho zinawapa maonyo bila wasioanzishwa kuwaona. Kisha roho zinaweka muhuri juu yao kwa maagizo yao, ili kuwageuza wasioanzishwa kutoka kwenye uovu na kuwahifadhi na kiburi. Haya mambo yanatendeka hata usiku, lakini watu wasijue. Yaani ulimwengu wa kiroho, ndio maana nikasema kwamba watu wanaongea mambo mengi sana. Watu wanaweza wakatusi, nendeni kule na nyinyi, loba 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 dini loba. Mmeleta dini nyingine, mmeleta imani nyingine, mmeleta mambo mengine, sijui mambo mengine ya wapi. Ni yale yale tu ambayo yalikuwepo, ambayo hao wajanja, wezi, wakoloni walikuja kubadilisha. Walikuja, lengo ni moja, wafute historia ya mtu mweusi, wafute alama, ili kwamba mtu mweusi asipate kujitambua yuko wapi. Maana wanapofuta alama zote ambazo zinakuwakilisha, ambazo zinakuonyesha wewe ni nani huku nyuma yako, na unapotazama hivi unaona hakuna chochote. Hicho ndio kitu ambacho walifanya, yaani kufuta alama zote ambazo zilikuwa huku nyuma kuhusiana na mtu mweusi. Ndio maana mtu mweusi anafikiri kwamba maisha yake haiza, historia ya maisha yake yameanza wakati wa utumwa. Hili ndio tatizo ambalo lipo.
Mtu mweusi anapoangalia anafikiri ni hapo ambapo maisha yake yameanza, lakini kabla ya utumwa wataleta zana yao kwamba wao watu weusi walikuwa kama vile watu ambao hawaendelei, wako hivi hivyo, ndio wataongea tu, lakini hiyo historia ndio wameificha na hawawezi wakaitoa. Maana hiyo historia wakitoa hiyo, mtu mweusi atajijua ni wapi ametoka na hivyo atajua ni wapi anapoelekea. Lakini hata kama wametoa hizo alama ambazo zilikuwa nyuma, tunaye ambaye anakuja kutuonyesha hizo alama, ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye amekuja katika kipindi hiki kutuonyesha kwamba hey, walifuta alama ni kweli, lakini alama zenu ndio hizi, huku ndio mmetoka, na angalieni, tazameni, na huko ndio mnaweza mkaelekea. Ndio maana mzaliwa wa pili tuko naye ili kwenda kuchora tena zile alama ambazo walifuta, azichore vizuri ili watu weusi wapate kurejea nyumbani. Lakini walio wengi katika vichwa vyao hawawezi hata kufikiria, hata kukaa na kutafakari wanachokifanya kweli kweli kinaendana wapi na wapi, mzungu na mtu mweusi, wapi na wapi, namna gani mtu rangi nyingine ije wewe ikuokoe wewe. Haijawahi kuwepo, haiwezi kutokea. Na itaanza namna gani? Mtu mweusi umekaa hapa miaka na miaka, trilioni ni kidogo, eh? Kuna miliati katika Kiswahili, ikiwa kuna miliati mtu mweusi yupo hapa duniani, rangi zingine bado hazijakuwepo. Muumba amekuumba wewe ndio wa kwanza mtu mweusi, umemtambua vizuri, alafu rangi zingine ambazo zimekuja baada ya wakati, rangi zingine ambazo hazikuwa kwenye mpangilio, ndio watakuja wakakwambia kwamba hey, yule ambao ulikuwa ukiabudu sio wa ukweli, wa ukweli ndio Yehova Elohim El Shaddai Yahweh, Mungu wa Israeli wa uongo. Huyu ndio Mungu wako na huyu ndio atakuokoa. Na Yesu ambaye wa magharibi wameleta, huyu ndio mkombozi wako, huyu ndio atakutoa katika dhambi. N'importe quoi. Huu ni ujinga ambao walituingizia ndani. Wokovu wa mtu mweusi unatokana na mtu mweusi, maana wokovu wa ulimwengu unategemea mtu mweusi. Narudilia, wokovu wa ulimwengu, dunia mzima, unategemea mtu mweusi. Ikiwa rangi zingine zitaokolewa ni kwa sababu ya watu weusi, wale wajanja wasiopenda kukubali. Inaweza ikatokea kwamba watu weusi wote wakubali ukweli, wote wakubali ukweli, hakuna rangi nyingine ambayo inaweza ikaingia. Mtaelewa kwa nini wameandika hivyo ndani ya Biblia za kisasa. Wokovu unatoka kwa wanani? N'importe quoi. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wayahudi ni wanani? Wokovu unatoka kwa mtu mweusi. Maana Wayahudi wa kweli ni watu weusi. Wanachukua historia yetu wanabadilisha. Hawa ni Wayahudi walio pale Palestina, wauaji, majambazi. Nyote mnaona yanayotokea kule. Au taifa la Mungu ambalo linapambana na huwa wale wanaoitwa kama Wapalestina. Alafu wanaomba watu weusi waombe Mungu wa Israeli awalinde, awasaidie, awapatie msaada. Wakati wa Israeli wenyewe hawamuombi huyu wanayeita Yehova Elohim El Shaddai, bali wanajilinda, wanajitetea kwa bunduki ili kuua wengine. Lakini weusi wako pale tu wanaomba huyo asiyewahi hata kuwepo, ambayo ni demon ambazo ziko nyuma. Nyuma hizo zote dini ambazo zinaziitwa kwamba zimefunuliwa, nyuma ni demon. Unaposikia Mungu fulani anaitwa katika dini fulani, ujue ni aina ya demon. Lakini kuna vipengele vya demon, kuna demon ambazo zina nguvu zaidi kuliko zingine. Hivyo ndivyo ilivyo katika dini zote, katika imani zote ambazo tofauti na hili ambalo limeletwa na mzaliwa wa pili. Inawaambia ndugu zangu, inaweza ikafurahisha wengine, utukufu kwa Luba, wengine wanaweza wakakasirika, na hilo ni tatizo lao. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa namna hii ndivyo ulimwengu wa kiroho unavyokuja kuzungumza, kuongea na watu weusi wasioanzishwa bila hata wao wenyewe kutambua, bila wao wenyewe kujua. Maana mtu mweusi kiasilia ana ulinzi ambao anao ulinzi kweli kweli wa kiroho, lakini hawezi akajua. Na lengo ni nini la ulinzi? Ni kwamba siku moja apate kusikia ukweli na afariki kifo ambacho ni cha kimwili, hapana cha kiroho. Hivyo tu. Lakini akienda zaidi sana, ulimwengu wa kiroho una hata ule ulinzi wa asili unaondolewa, unamalizika hivyo, hauwezi ukarejea kwenye ukweli. Watu wataongea ukweli pale, itakuwa ni kama vile kinapita huku inaingia huku inatoka huku, ni hivyo.
Huyo umuonyeshe hata angalie ukweli, angalia gisi hata kuangalia wewe umechanganyikiwa, huko sawa, haujaelewa mambo, unatafakari Biblia kama vile ni gazeti. Hivyo ndio atakwambia tu basi, anajiendea, kwa sababu hata kile kiungo cha ajabu tayari kimeshawekwa kisiwa hata na hisia. Ni huruma sana, lakini maisha yanaendelea. Kitabu cha tunarudi sasa Bebotedi, kitabu cha Mwanzo 41, tunaenda kwenye mstari wa 43 hadi 53. Ndipo sasa Kolaita ambaye ni Yusufu atafasiri sasa ndoto, si ndio ndugu zangu? Tulikuwa tunawaonyesha kwanza namna gani ulimwengu wa kiroho unavyoongea na watu wengine hata wasioanzishwa, wanawapatia mahonyo lakini wao bila kujua. Sasa Kolaita atasema wale ng'ombe saba wazuri na yale masuke saba mazuri yanawakilisha miaka 7. Kwa hivyo ni ndoto moja, ni ndoto moja. Yale masuke, ng'ombe wanono ni ndoto nani, ni kitu kimoja na ambayo inawakilisha miaka 7. Miaka 7 ya kitu gani? Tutafika. Anaendelea kuleta fasiri. Wale ng'ombe wengine saba waliokonda sana na yale masuke saba yaliyokaushwa na upepo pia yanawakilisha miaka 7, lakini lakini ya utawala wa uchawi. Yani kuna miaka 7 ambayo ni utawala, ambayo ni wakati ambapo watu wanapata, kuna rutuba, kuna mazao, kuna nini, maisha ni mazuri, amani ipo. Lakini kuna miaka mingine ambayo ni 7 ambayo itawakilisha sasa utawala wa kichawi, yani ulimwengu wa giza la kichawi, yani utawala wa shetani katika kipindi cha miaka 7. Hivyo ndivyo nilivyokuambia, Mutatedi amekuonyesha kitakachotokea. Kwa hiyo anamwambia kwamba, ndio maana nikakuelezea hapo mwanzo kwamba Mutatedi anakuonyesha, anakuambia kile ambacho kitatokea. Miaka 7 ijayo itakuwa miaka ya wingi na amani katika mkoa wote, ndivyo akamwambia. Ndio hizo ng'ombe nono 7, masuki ambayo yako mazuri, itawakilisha miaka 7 ambapo kutakuwa na wingi wa chakula, kutakuwa amani na katika mkoa wote kutakuwa vizuri. Kisha kutakuwa na miaka 7 ya utawala wa uchawi ambapo utasababisha kumbukumbu zote za amani na wingi wa hapo awali kupotea. Utawala wa kichawi utamaliza eneo. Utawala wa kichawi utamaliza mkoa. Yaani ndio maana zile ng'ombe 7 ambazo zimekonda zitakuja kumeza zile ng'ombe ambazo ni nono, zina rutuba. Ni picha tu, ni uwakilishi tu, ingawa ni uwakilishi. Yaani ile amani ambayo ilikuwa, mazao ambayo ilikuwa, yaani ulimwengu wa giza la kichawi utakuja na kuondoa hivyo vyote. Yaani ni kwa namna ya kumeza. Yani hiyo ndio picha za uwakilishi ambao wanapenda kuonyesha. Mtajiuliza kwa nini sasa wanatumia hizo aina za wanyama, aina za masuke, kwa nini haya yote? Kwa sababu Gisi Muledi anatuambia kwamba hata kama unapewa maono ya kuona, huwezi ukaonyeshwa kitu ambacho haujawahi kukijua katika hali inayoonekana. Kwa sababu wewe ni mtu, hata kama uko kiroho, lakini bado kuna maarifa mengine ambayo huwezi ukapenya katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana utabaki unatumia maneno yako, niliona, ndipo utasikia hata laki sabini ambayo utaita Yohana, nikasikia sauti kama vile ngurumo. Ngurumo ni katika hali hii inayoonekana, lakini anakupatia ili kwa uelewa wake yeye maneno ambayo atatumia ili kuelezea kile ambacho amekiona aidha amekisikia, atatumia maneno aidha misemo ya hali inayoonekana. Nikaona kama vile moshi. Hayo ni maneno katika hali inayoonekana, lakini katika ulimwengu wa kiroho hakuna moshi. Lakini yeye ataelewa kwa uelewa wake, atatumia maneno ya hali inayoonekana, maneno ambayo anayajua yeye ndio atatumia.
Kwa hiyo mmoja ataonyeshwa ng'ombe, kwa sababu tena wakati huo kulikuwa ng'ombe wengi, kulikuwa ng'ombe wengi. Mkoa huo ulikuwa mkoa ambao uko sawa katika kipindi hicho, na huyo mkuu wa mkoa alikuwa na mamlaka, hapana mzaha. Kwa hiyo kulikuwa ng'ombe wengi. Ndivyo inavyo kama wanavyosema kwa mfano katika Biblia kwamba nchi ya Kanaani ni maziwa, ni nchi ambayo inajaa maziwa na asali. Nchi ambayo inajaa maziwa na asali. Maana yake ni kitu gani? Walio wengi watafikiri kwamba labda unapotembea labda kuna mto ambao yani ni wa maziwa tu, yani unaweza ukafika tu na kuchukua hivyo, kunatiririka maziwa na asali. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba kuna ng'ombe wengi wanaozalisha maziwa na kuna nyuki wengi wanaotoa asali. Ndio maana yake. Kwa hiyo wanatumia yale ambayo yapo ili watu wapate kuelewa ni nini ambacho kinatendeka. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu. Ndio maana Kolaita akamwambia, hivi ndivyo nilivyokuambia, Mutatedi amekuonyesha kitakachotokea. Miaka 7 ijayo itakuwa miaka ya wingi na amani katika mkoa wote. Kisha kutakuwa na miaka 7 ya utawala wa uchawi ambao utasababisha kumbukumbu zote za amani na wingi wa hapo awali kupotea. Utawala wa kichawi utamaliza mkoa. Yaani watachukua mamlaka juu ya mkoa. Kwa hiyo ni milango ya kuingia katika nchi, katika bara letu mwenyele. Miezi misita ambayo imepita, sijui kama unafuatilia nanyi pia taarifa mbalimbali katika dunia hii. Miezi misita ambayo imepita, kuna huyu wanayeita waziri mkuu wa nchi ya Palestina, yani Israeli tuseme, huyu wanayeita Benjamin Netanyahu, kwamba sijui yanaendelea namna gani, lakini alikuwa katika mazungumzo na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaitwa Felix Tshisekedi kwa wakati huu. Lengo ni nini mazungumzo? Mazungumzo yake ni kwamba anataka wale wa Palestina ambao wanawanyanyasa, ambao ni wakimbizi, wapate kuingizwa katika Afrika, yani watolewe kule, awatoe kule, awatupe katika Afrika, na zaidi katika Afrika ya Kati, yani hapo DRC. Hey, Luba, huu ni mlango mbaya tena mbaya zaidi sana katika bara letu. Hii Luba ni milango ya ajabu. Mnajua nyuma ya haya mambo ni kitu gani? Yaani ni ulimwengu wa giza la kichawi ambao uko nyuma katika huu mpango, katika lengo moja, kuingiza umetisi, yaani kupoteza mtu mweusi ili kwamba mtu mweusi ajichanganye kama gisi walivyofanya Afrika Kaskazini, kama gisi walivyofanya Afrika Kusini, kama gisi maeneo mengine yote waliofanya, lakini katika Afrika ya Kati hawajagusa zaidi, maana wanajua kwamba ndio chanzo cha nguvu ya kiroho hapo Afrika ya Kati, maana ndio mtu alizaliwa hapo, aliumbwa humo humo katikati. Watu weusi watu walitokea humo humo katika Afrika ya Kati. Sasa wanaona kwamba huko kote tayari wameshawekaweka mambo yao, walijaribu wakaweza Afrika ya Kaskazini, weusi ni wachache ambao wako huko mnavyo hizo nchi ambazo ziko kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo lengo ni mlango ambao wanapenda waingize sasa, ili kwamba katikati pia kuingie huo mkanganyiko wa ajabu, waingize huu umitisi, aiza damu mchanganyiko, wapate kuzaliwa. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, fanyeni angalisho, lengo lao ni mbaya sana. Huu ni mlango wa hali ya juu ambao ulimwengu wa kiroho upande wa giza la kichawi unatafuta kuingiza katika Afrika. Umeshaona wapi Mpalestina na mtu mweusi, wapi na wapi? Je, kumekosekana nchi zingine ambazo ni za Waarabu ambao wanaweza wakawapokea? Zimekosa? Mejiulizeni, kwa nini bara letu, kwa nini katikati mwa Afrika walio wengi hawaoni hili? Na sio tu katika lengo la Afrika ya katikati, ni katika lengo la maeneo mengine yote ya Afrika. Ndio kitu ambacho wanatafuta kwa wakati huu, ndio kitu ambacho wanatafuta wakati huu. Na walio hapo kwa sababu ya pesa watakubali kuingiza vitu vya ajabu katika udongo wa mababu zao, mambo ambayo yatakuja kuharibu. Maana yakitokea hayo, Mtaona hatari ambayo itaingia katika Afrika. Ninawaambia, yakitokea hayo ni hatari ambayo inaingia katika bara letu. Pesa, watu wanakubali kuingiza takataka zote katika bara, na wanapokataa wanaambiwa kwamba hamtapewa msaada. Je, mna uhakika kwamba Afrika ina haja ya msaada wa nchi za nje? Aidha ni nchi za nje ndio zinahitaji msaada kutoka katika bara letu la Afrika. Walianza kupora tangu lini? Na hadi muda huu wanaendelea kupora. Tumeshawanyang'anya, tumeshawafanya mambo yote, hakuna kitu ambacho tumefanya hapa kwa wakati huu, lakini bado wanaendelea. Kwa hiyo ole kwa yule ambaye atajiingiza katika kufanya hilo, maana ulimwengu wa kiroho hauna mzaha kuhusiana na hili swala, maana wamegusa kitovu cha chanzo ya kiroho katika bara kipenzi. Kwa hiyo angalisho sana. Unajua mambo ya kiroho ndugu zangu sio kama jinsi watu wanavyofikiri. Mambo ya kiroho ni kitu kingine, hakuna mzaha na mambo ya kiroho. Ndio maana dada zetu, kaka zetu walio wengi wanajihisi kwamba ya kama ni fashion, yuko na mzungu, ameoa mzungu, ameolewa na mzungu, wanaona kama ni fashion. Na unaposema no, sio vizuri, kihalali sio vizuri, ah, nyinyi ni wabaguzi, si wao pia ni watu. No, wao sio watu, ni wanadamu. Kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Mtu ni moto, tofauti sana. Damu ziko tofauti, ndio maana wanaitwa damu mchanganyiko. Yaani ni kuna damu mbili, kuna damu ya mtu mweusi na damu ya mzungu. Ndio maana watoto wanazaliwa wanaitwa damu mchanganyiko. Na hizo damu hizo hazichangani kwamba zinaingia inakuwa damu moja, no, zinabaki tu hivyo hivyo. Na ndio maana hata wakati wa kufa kwa mtu kwa damu mchanganyiko, hiyo damu inafanywa hivyo. Tumeshawahi kuelezea, sitaongelea kuhusiana na namna gani wanavyofariki na nini kinatendeka. Tumeshawahi kuongelea kuhusiana hili swala. Unasikia ndugu zangu? Kwa hiyo fanyeni angalisho, maana kitendo cha umetisi kuchanganya ni mpango wa shetani mudima bube na malaika walioanguka. Yaani unapofanya kitendo hicho una support shetani na kikosi chake. Yaani unafanya vizuri kwa sababu lengo ni hao watoto wazaliwe ili waje kumiliki na kudhibiti na kutokomeza taifa la mtu mweusi. Hilo ndio lilikuwa lengo walipoanza Afrika Kaskazini. Mlifikiri nini? Walitaka kushuka hadi ingelikuwa kama jinsi mnavyoona huko Morocco, hii mnayoita Tunisia, nani hizo zote hizo, hivyo ndio walikuwa ni weusi tu, hapakuwa rangi nyingine. Eleweni vizuri, ni weusi tu waliokuwa huko kote, Misri, Morocco, Libya, Tunisia, walikuwa ni weusi tu mtupu. Lakini angalieni wakati huu ni nini kilichotokea? Mnafikiri wale watoto ambao wako pale ni watoto wa nani? Ni watoto wengine wanasema ni Waarabu. No, sio Waarabu, ni Wamagrebu, yani watoto ambao walizaliwa na Weusi na Waarabu, yani Waarabu walizaa na watu weusi wakazaliwa wa Magrebu, ndio wale ambao mnaona wako pale, na sio kwamba tangu awali wako pale, no, wakati walipokuja inajulikana, na lengo lilikuwa kwamba washuke hadi katikati, washuke hadi uwase yote mzima, Afrika yote mzima. Hilo ndio lilikuwa lengo, ikiwa mjui ndugu zangu, lakini kwa sababu haiwezekani, maana mtu mweusi ni mtu mweusi, hawezi kutokomea, hawezi akamalizika. Hawakuweza, hawakuweza. Hivi mnafikiri kwamba lengo lao lilikuwa kwamba watoe watoto wao, mabinti zao waanze kutembea na watu weusi na wengine? Mnafikiri kwamba wanafanya hivi kwa sababu wanaona ni vizuri? No, maana kwa sababu kuna lengo. Walijaribu katika kila aina zote, walijaribu kupiga sindano za ajabu ajabu, kuleta magonjwa ya ajabu ajabu, nyote mnajua njama za ajabu ajabu, nani vifo vya, yani tuseme mauaji ya kimbari, kila sehemu wanafanya hivyo, lakini wanaona kadiri mambo yanavyoendelea, kadiri mtu mweusi anaongezeka. Ni kitu gani? Wanaanza kuangalia tufanye namna gani, tulete ugonjwa huu nini, watu weusi wanabaki wako pale, wengine wanazaliwa, wengine wanafanya hivi. Kwa wakati huu watajaribu kuleta sheria za kufunga kabisa uhamisho, yani watu weusi wasije huku Ulaya. Hivyo wameshaanza kufanya fanya ili kwamba watu weusi wasiingie tena katika bara la waweza Ulaya sehemu zingine. Na kuna jambo ambalo nitaongea. Wakaze Wachukue na misumari wafunge kwamba tumefanya ili kwamba mtu mweusi wakubali, wasikubali, mtu mweusi ataingia Ulaya, ataingia Marekani, ataingia Asia, ataingia sehemu zote. Nimesoma taarifa hapa nilipo hapa. Wakati nilipokuwa nikisoma ni news tu ambao walitoa hapa, wanakuambia katika, wanaamini kwamba itakapofika mwaka wa 2050, mwaka wa 2050, kuna baki miaka 26, miaka 2050 hapa tulipo, wameshapiga hesabu yao, wameona kwamba yani ni wageni ndio watatawala, yani weusi ndio watakuwa wengi, nao jamii yao watakuwa tayari wameshakuwa wazee sana, na wanaogopa hilo sasa, maana wanajua kwamba mnapokuwa wengi nguvu inaingia, na ikiwa nguvu itaingia itakuwa vigumu zaidi sana wao kuendeleza kile ambacho wanapenda kuendeleza. Watapiga hesabu, watafanya namna gani? Ni hivyo. Maana kuna nchi kama vile Ujerumani hapo, kuna kipindi fulani walileta takwimu, kuna wakati ambapo wanadamu waliofariki walikuwa wengi kuliko watoto waliozaliwa. Ni kawaida, kwa sababu huku waliko mzungu akisema kwamba atazaa, bo, sio wote, kuna wengine ambao wanazaa kweli, wanafikisha hata watoto 6 8, lakini sio wengi. Unaweza ukalala 1 kwa 10 labda, lakini utakuta walio wengi labda ni mmoja mtoto, hata wawili amemaliza. Na kuna wengine wanaamini wanaoana wanasema hatutazaa. Na mnajua mambo yao tena, mwanaume mwanaume wataoa namna gani, mwanamke mwanamke, ndio yamejaa huko. Sasa wanapoona mtu mweusi anazaa, kwao tena ni kero zaidi. Ndio maana kuna magumu wanayopitia watu weusi walio wengi, watoto wao wananyang'anywa, watasema kwamba oh, nyinyi hamtunzi watoto wenu vizuri. Na sio swala la kutunza, lakini swala hilo ambalo linaingia hapa. Wanajaribu kufanya ugumu wa uzazi kwa wanawake weusi. Haya yote tunayajua, ili kwamba lengo ni hivyo, lakini hakuna chochote ambacho wataweza. Wataleta dawa za, wanasema nini, za kufunga uzazi, wafanye namna gani, mtu mweusi ataendelea kuzaa. Maana tuko katika wakati wa unabii, ni kitu ambacho hawawezi wakazuia, yaani haiwezekani. Na mimi nasema na tunarudilia tena, Ulaya weusi watatawala, Asia watatawala, Oceania watatawala, Marekani watatawala. Wasiwadanganye, bara lile mnaoita USA, Marekani, weusi ni wengi kuliko wazungu. Hiyo mwelewe vizuri eh? Kwa wakati huu weusi ni wengi kuliko, na duniani weusi ni wengi kuliko rangi zingine zote. Wasiwadanganye, wasiwadanganye. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo ni njama hizo. Ndio haya mambo ambayo huyu mkuu wa mkoa ameyaona. Nyinyi mnafikiri ni nini? Ndio haya mambo, hizo njama ambazo zipo, yaani namna gani ulimwengu wa kiroho upande wa giza utakavyokuja ili kuvamia bara letu. Na mjue kwamba wakiingia mfano Afrika na kufanya kile ambacho wanapenda kukifanya, ndugu zangu, ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana ambayo ipo, ni hatari kubwa, ni mlango wa ajabu ambao sijui nielezee namna gani. Ni hatari kubwa sana. Ndio maana wenzetu kwa wakati huu wanajiendeleza, si ndio? Kwa wakati huu wanajiendeleza, wanajiendeleza, lakini walio wengi katika bara letu muda huu ambao tunaongea bado wangali kubebana bebana tu. Oh, wewe ni wa kabila gani? Mambo ya ukabila, yani vita vya ukabila, wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Mungali hapo tu. Wenzenu wako katika mashindano wa namna gani wajiendeleze ili waende kutawala nchi zingine, lakini sisi walio wengi tungali tu pale tu, wewe ni wa kabila gani? Wewe ni hivi. Sisi lazima kabila letu liwe juu. Mungali hapo. Wenzenu wamepita hapo kitambo. Wamepita hapo kitambo. Mweusi ni mtu mmoja, haijalishi ni wapi unapotokea. Mnaita nchi hizo mnazoziita ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu wazungu wenyewe ndio walikata hayo majina, hayakuwepo. Hapakuwa nani na wanasema nini, na mipaka kati ya weusi na weusi hapakuwa. Lakini mzungu aliona vema ili kwamba watu weusi wasipate kuwa kitu kimoja, lazima wawagawe, kwa sababu unapogawa watu tayari moja kwa moja hao watu ule umoja ule, kwa sababu ndio nguvu, na unajua kwamba huu umoja ukirejea, na kitu ambacho nawaambia ni kwamba wanaogopa hata wakati huu wanaanza kuogopa, kwa sababu hata kama tunaongea hivi, lakini kuna baadhi ya watu weusi wanaanza kuamka, si ndio? Ndugu zangu, mnaona haya, na nyote mnaweza kujiuliza kwa nini wanaanza kuamka.
Ni kwa sababu ukweli upo, eh? Mungu nafikiri kitu gani? Hata niwaeleze mambo gisi yanavyotendeka. Tunaongea hapa, wengine wanasikia. Msifikiri kwamba labda haya mafundisho yanaenda tu hivi, yengine yanabaki katika ulimwengu, katika asili, katika mazingira. Yaani ni kama vile mitetemo ambayo inaenda ti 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 ti. Hata kuna weusi wengine ambao unaweza ukasikia hajajua ukweli aza nini, lakini unapomsikia anaongea kweli ana huruma na watu wake. Ama rais ambao mnawaona, msifikiri kwamba wote wana roho mbaya jinsi mnavyofikiria. Kuna wengine kabla ya kuingia anasema kwamba mimi nitafanya hivi kwa ajili ya nchi yangu, na kweli yuko serious, eh? Hivyo ndivyo anafanya, lakini anapofika kuna system ambayo tayari imeshawekwa, anatakiwa kufuata vile vile. Kuna hali, kuna demon za kila aina ambazo ziko pale. Akienda tofauti na kile ambacho wamefanya, bam, wanamaliza. Oh, dictator, oh, hivi na hivi. Ndivyo wanavyofanya, kuna system. Lakini ni swala la muda, ni swala la muda. Watu weusi watakuwa kitu kimoja pap, na wakiwa kitu kimoja wanafunga kitu, wanakuwa kama vile wanafanya ngumi hapa, bam. Ngumi ni hatari, eh? Yaani inabomoa tu, bam, inabomoa kila kitu. Itafika. Lakini cha kwanza watu weusi wanatakiwa kwanza kuondoa hizo takataka ambazo walizileta wazungu na rangi zingine. Naposema takataka, hizo dini ndio mlango ambao umebaki kwa wakati huu, ambapo shetani mlima Bobi anatumia ili bado kuwashika watu weusi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa katika hizo dini, wewe ni mfungwa, hata wa fikra unafungwa, eh? Hauwezi ukafikiri, eh? Walio wengi wamesoma jinsi wanavyojiita, wanasoma na madigrii, ni sawa, lakini waangalie wanapoingia katika hizo dini, wanakuwa kama vile watoto wadogo, si ndio ndugu zangu? Wanaenda wanapewa, kuna sanamu ambayo ni ya Yesu, wanapewa mbusu, anaenda kubusu, mwa! Anabusu mkombozi wake. Tunaona kama ni kitu cha ajabu, lakini huyu ni profesa ambaye unamwangalia, unaona wakati anapokula wanakula, sijui wanasema meza ya Bwana, anaenda hivi, kuna wengine wanalishwa kama vile watoto wadogo, fungua kinywa, anawekwa choto na kajuisi, anafanya sio utoto huo. Hivyo ndivyo dini zilikuja kutuweka kama vile watoto wadogo. Usifikiri, eh? Ukifikiri sana na uwezi ukauliza maswali mengi, utaambiwa kwamba wewe mtoto umechanganyikiwa. Ndivyo wanavyosema. Maana sote tunapoongea hapa tunaambiwa kwamba unachanganyikiwa, hamko sawa nini. Kwa nini hatuko sawa? Kwa nini tumechanganyikiwa? Sio kweli. Kwa hiyo dini zimeweka watu, zimepumbaza watu akili. Uwezi ukafikiri zaidi tofauti na kile ambacho umeelezwa. Walio wengi sote, hata mimi nilikuwemo huko. Ndio maana mimi nashukuru hakuna mtu ambaye ataniambia kwamba wewe imani, unajua mambo ya Ukristo. Utanieleza nini? Imani nilikuwa nimebobea katika Ukristo huo. Jumapili ndani atakosa. Napokosa hivi, yani shetani ameniweza kabisa. Nimeshikwa na shetani, shetani ameniweka leo nisiende kanisani, namna gani? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nitakosa kwenda kanisani namna gani kipindi hicho? Sadaka nilikuwa naweka kama kawaida, nafikiri kwamba nitaenda mbinguni kukaa sijui na baba mbinguni, kwa sababu baba yangu alikuwa mbinguni. Nafikiri hivi. Haya mambo yote nilikuwa nayo. Na wakati nilipozaliwa nilikuta baba yumo humo, mama yumo humo humo. Kile ambacho mama anafuata ni ukweli, si ndio? Nani atafikiri kwamba baba yake anafuata kitu ambacho sio ukweli? Utakuwa mtoto ambaye hauna adabu. Baba anafuata hilo na mimi naingia humo humo. Ninapoangalia wengine, wakati nilipokuwa Mkristo, naangalia wengine, naona Waislamu, nasema hao wamepotea kweli. Ndivyo nilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa katika dini. Na Waislamu nao walio katika Uislamu wanaangalia sema, huko Mkristo wewe, tena Mkristo wa kidundu wewe. Umepotea kabisa. Ndivyo ilivyo. Unapoenda kwenye dini nyingine wanaangalia Wasabato wanasema, nyewe mnaenda Jumapili. Mungu alipumzika siku ya Jumapili, eh? Sasa sijui. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hapo tuliamini kwamba ni ukweli. Lakini niulize, ni nani kati yetu wakati alipokuwa bado mdogo alifikiri kwanza na kutafakari kuhusiana na dini ambayo baba yake mama yake walikuwemo? Hilo sio imani. Hatukuwa na imani hata kidogo. Wanasema imani huja kwa kusikia, ni kweli, lakini sio kwa namna hii, ndugu zangu. Imani inatakiwa kutoka ndani mwako. Sote tulikuwa tunaambiwa kwamba Yesu ndio Mwokozi, Mungu yuko mbinguni na mengine ni hai. Tulijua hayo yote kwa sababu tulielezwa. Lakini je, ilifika wakati hata pia tukajiuliza kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Na ukisubutu kuuliza kwa nini hivi, tabia wewe mtoto utapata wazimu eh? Hili swala hili mtu anauliza sasa, ikiwa Mungu yeye ameumba kila kitu, ni nani alimuumba? Usisubutu kuuliza huko eh? Utamaliza. Usisubutu kuuliza hilo. Ni swali ambalo mtu anaweza kauliza tu, Mungu sasa yeye alitoka wapi? Eh? Mungu yupo, namna gani yupo tu? Na hilo swala huwezi ukauliza, na ukiuliza tatizo lako ugo unajiachia. Lakini ilifika wakati ambapo hata kabla ya kujua ukweli nilianza kujiswali maswali nami pia kama vile mtu mzima. Lakini haya mambo ambayo tunayafanya kweli yako sawa? Maana kitu ambacho kilikuwa kinaumiza ni nini? Mnapoona wale wanaoja wachungaji, sasa sisi waumini ambao tulikuwa mule, bwana, tunaenda tunafanya mambo, tunaenda kuomba Mungu Jumapili, lakini mambo mengine tunayafanya ambayo ni ajabu ajabu bwana. Tunaambiwa tu kitu cha msingi ni kuamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako basi. Hicho tu Ni simple. Na wengine wanaendelea kutenda dhambi kwa sababu Yesu amechukua dhambi zote za watu kwenye msalaba. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kutenda dhambi, hakuna shida, Yesu ameshachukua mwanangu, endelee. Niliwahi kusikia kwa masikio yangu baba anaongea kwa watoto wake, anawaambia hivi, Yesu ameshachukua kila kitu, sisi tunaweza tukafanya sasa chochote ambacho tunapenda tu, haina shida, ameshachukua dhambi zetu. Awe kikawaida, ikiwa Yesu amechukua dhambi zenu, hautakiwi kuwa na dhambi tena, maana zote amezing'oa. Lakini hilo hawawezi wakapenya, hawawezi wakapenya, na watakuja kujitetea ili kutetea dhambi zao kwamba hakuna mkamilifu duniani. Hapo hivyo wanaanza kutetea makosa yao ambayo wamefanya. Hakuna mkamilifu duniani. Mtu atakayesema kwamba yeye ni mkamilifu, sijui anamfanya kama Yesu, kama Mungu, kama ni mwongo. No, hizo ni andiko za kujitetea kufanya dhambi. Maana hiyo Biblia tena inasema kwamba wana wa Mungu hawatendi dhambi, anayetenda dhambi ni wa shetani. Hiyo Biblia tena inasema hivi. Kwa hiyo hawawezi wakaniambia chochote. Unapotenda dhambi, wewe si wa Mungu, ni mtoto wa shetani. Boom. No, angalia, hakuna mkamilifu. Wakamilifu wapo, kwa sababu Biblia inasema kwamba watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Ikiwa unatenda dhambi, wewe si mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa shetani. Boom, full stop. Huo ndio ujinga ambao tuliingia ndani mwake. Lakini unaenda kanisani unafanya hivi huku una michepuko, unafanya mambo mengine. Haya ni maisha gani? Na hivi tunasubiri, oh Yesu, mbona umekawia kuja? Muna neema nyote mnaokubali kwamba Yesu yupo. Unasema wana neema kwamba hajawahi kuwepo eh? Maana angelikuwepo na kwamba aje, nani angeenda? Hata mmoja. Hiyo ndio neema, ndio nasema kwamba wana neema, maana hayupo. Angelikuwepo kwa wakati huu, nani angeenda? Maana mbinguni hakuingia kinyonge, ndivyo anavyosema. Mwenye dhambi hawezi kaingia mbinguni, lakini wote walio katika hali hii inayoonekana, wanaoingia katika, wote ni watenda dhambi, wanatenda dhambi, wote si wakamilifu. Na ikiwa wewe si mkamilifu, huwezi ukaingia mbinguni. Kwa hiyo paradiso ambayo wazungu wamekuja wameleta kwa watu weusi, hiyo ni paradiso ya maigizo, ambapo tunaonyeshwa watu wamevaa mavazi ya jeans, wanakula apple. Hiyo ndio paradiso yao. Bado wangali katika mambo ya kidunia tu. Na ni wazungu ndio mtaona katika paradiso. Haya mambo nayoongea kwa sababu ndio kitu ambacho wameingiza kwetu. Ni wazungu ndio mtaona paradiso. Ndio wamejaa katika paradiso. Hawajafanya utofauti. Huwezi ukagundua kwenye picha zote ambazo wanawakilisha kwamba mweusi yupo. Huwezi ukaona. Ndio wazungu ndio wamo ndani. Wako na malaika ambao ni wazungu tu. Hata watoto wa malaika ni wazungu tu. Lakini unapoomba tafsiri, mtupatie sasa tuangalie demon ziko namna gani. Sote tunakimbia hapa. Shetani yuko namna gani? Sote tunakimbia hapa kwa sababu anafanana na sisi. Hilo bado halijapenya katika vichwa vya ndugu zangu weusi hata kidogo, kwamba ni mchezo ambao wanachezea watu, maigizo. Lakini swala la muda, walituweza kwa kipindi. Mimi nasema walituweza katika kipindi fulani, lakini hivi mchezo umeishi, kwa sababu hapa ni hali ya kiroho. Takataka zote ziondoke. Hatuna haja ya mzungu aje kutuambia kwamba mnatakiwa hivi, Mwarabu aje atuambie na namna gani mtu ambaye amekuja, nasema mtu Amekuweka katika utumwa, amekufunga minyororo, amekufanya, amekupiga, haujamuibia, haujamtusi, haujamfanya chochote, amekuuza, amekuja kugandamiza, amefanya kila kitu. Anaenda, anatamani nchi yako, anatamani kila kitu, anachukua mali yako. Huyo huyo tena anakuja na kuletea Biblia kwamba anapenda uende mbinguni. Yaani kama ni mkanganyiko ajabu, mkanganyiko wa hali ya juu. Huku anakupora, huku anakuletea Biblia kwamba uende mbinguni. Awe wanafikiri kwamba ingelikuwa kwamba hizo dini kwamba ni za ukweli, kwamba zitapeleka watu mbinguni, mnafikiri wazungu wangewaletea? Msifikiri hilo, eh? Zisingefika katika bara letu mzima. Mimi nawaambia msifikiri, maana mambo yote ni ya watu weusi. Mambo ya kiroho ni swala la rangi na hakuna ubaguzi ndani mwake. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha. Kwa hiyo huyu mkuu wa mkoa aliona hizo ndoto zilikuwa katika lengo la kuwaonyesha, na anapoota ndoto ni katika vipengele mbalimbali. Hata kwa wakati wetu haya mambo ndio yaliyo yanaendelea. Kwa hiyo atamwambia kwamba utakuwa wakati Kolaita alimwambia kwamba kisha kutakuwa na miaka 7 ya utawala wa uchawi ambao utasababisha kumbukumbu zote za amani na wingi wa hapo awali kupotea. Utawala wa kichawi utamaliza mkoa. Haya mambo tunayaona katika wakati huu. Watu wanasema kuna amani. Ni kweli, wanaweza kusema amani kwa sababu hakuna ile bubu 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 ya bunduki, lakini amani kweli kweli, mnaamini kwamba amani ipo? Hakuna amani. Unapolala njaa hauna amani. Unapokosa cha kuvaa hauna amani. Amani haipo, amani haipo. Lakini mnaambiwa kwamba wakati wa Monmon, wakati wa huyu wanaita Sulemani, hapakuwa masikini kipindi chake. Na ilikuwa Afrika, hapakuwa masikini hata mmoja. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kupata tu wale watu ambao wana moyo wa kupenda watu wao. Tuna mali nyingi sana, na mzaliwa pili anatuambia kwamba kuna mengine ambayo hayajagundulika kwa sababu watu weusi bado wangali katika ujinga. Maana kidogo ambao wako nayo wanashindwa kutumia kwanza. Kile kidogo ambacho wanacho wanashindwa kutumia, majambazi wanakuja wanabeba. Sasa kwa nini waonyeshe vitu vingine ambavyo ni vingi? Mulida amesema madini yameshushwa chini ya udongo ambao hawawezi wakafika, na imefanywa hivi kimakusudi, maana ni katika lengo la kumsaidia mtu mweusi, ni upendo. Maana haya mambo yote yakija, maana yatarejea, yako chini lakini yatarejea. Maana Mulida anatuambia kwamba hata 2% hawajafikia kuchukua tangu waanze miaka na miaka, hata 2% ya utajiri ambao uko ndani ya udongo wa wasi hawajafikia. Wanaishia tu kwenye dhahabu nini, kwamba kuna mengine madini ambayo Mulida anatuambia dhahabu si kitu na yamo ndani ya udongo wa wasi. Lakini haya yote hayawezi akatoka wakati mtu mweusi bado angali katika ujinga. Yale madogo ambayo anayo anashindwa hata kuyafanyia kazi. Anapoona petroli iko pale, ajua ataifanya namna gani ili kwamba apate petroli. Ataita tena wengine ambao ni wageni, kujeni, kujeni, hapa kuna petroli. Ndio wanakuja wanafanya petroli, ndio mafuta, wanafanya mafuta, ni wao ndio wanafanya hivi. Mtu mweusi wenyewe bado hajawa na huu ufahamu. Lakini watu waambia kwamba wanawapenda, ni rafiki zetu. Watu weusi ni marafiki zetu, nchi za Afrika ni marafiki zetu. Marafiki zenu tu kwa kinywa. Mnashindwa kuonyesha hata teknolojia jinsi mnavyofanya mambo. Huu ni urafiki wa namna gani? Na hiyo teknolojia yote imetoka nyumbani kwetu. Lakini mtu mweusi amesahau, ila kila kitu kimo ndani ya mtu mweusi, katika roho ya mtu mweusi teknolojia yote imepangwa. Kila kitu kimo. Ila wanatakiwa, mtu mweusi anatakiwa kwanza kutoka katika hizo takataka, hizo dini ambazo zimeletwa na wahuni. Nasema wahuni, eh? Wahuni kabisa. Na mnaona uhuni ndani ya Biblia jinsi ulivyo, uhuni kweli kweli. Kolaita anasema ndoto yako ilirudiwa kwa umbo mbili zinazofanana ili kuonyesha kwamba uamuzi wa Mutatidi ni wa mwisho na kwamba hivi karibuni ataondoa ulinzi wake. Mnaona jinsi nilivyowaambia. Ikiwa uliota kwa namna moja, uliona kwanza ng'ombe, baadaye ukaona masuti. Uliota ukaamka kwanza, tena ukalala, ukaota, ili kukusisitizia kwamba hicho ulichokiona yani ni uamuzi wa Mutatidi Hakuna mabadiliko kwa Mutatidi. Ulinzi ambao ameuweka huyu anayeongelewa hapa, si nimemwambia asianzishwa, eh? Ni mkuu wa mkoa ambaye hajaanzishwa, hajui neno la lugha. Lakini wanamwambia hata hivyo alikuwa na ulinzi, yani watu wake walikuwa na ulinzi kama jinsi nilivyowaambia, watu weusi wana ulinzi wa kiasili ambao wako na kutoka ulimwengu wa kiroho. Lakini wanapoendelea mambo yao ya ajabu ajabu, huu ulinzi hata wa asili unaondolewa. Ndicho wanachosema hapa kwamba hivi karibuni Mutatidi ataondoa ulinzi wake. Na huu ulinzi uliondolewa, hamjui? Mnafikiri kwa nini watu weusi walipelekwa katika utumwa? Mwana nini? Ule ulinzi wa asili ule, kwa sababu ya uasi wa watu weusi, ule ulinzi uliondolewa. Na wanapoondoa ulinzi, kila kitu kinaweza kikaja tu na kubeba, na ndivyo walivyofanya. Mnafikiri kitu gani? Huo ndio ulinzi ambao ulitolewa. Ndio maana mnaona weusi wako hivi, maana wameasi ukweli, wameasi muumba wa kweli, wamekuja kuingiziwa takataka ambazo zinaitwa sijui Yehova, El Shaddai, Elohim, Adonai. Ndio Mungu, kwamba ndio Mungu huyu. Mumekubali viumbe ambavyo ni demon ambazo ziko nyuma, ndugu zangu. Ndio maana hatuwezi tukaendelea. Ndio maana matatizo yanasonga bara letu, hatuwezi tukabadilika, maana tumeasi. Tumeasi kweli kweli muumba wetu wa kweli, ambaye huwezi ukamwelezea. Utamwelezea namna gani? Hawezi kuwa mbinguni kwa sababu afanye kitu gani mbinguni? Afanye kitu gani mbinguni? Muumba yupo tu basi. Unaposema muumba wako yuko mbinguni, hayuko chini. Na kwa muumba hilo mnaona inapita akilini. Na haya ndio mafundisho ambayo tunaambiwa. Mungu ambaye analala. Mungu kwa nini umenisahau? Ah, Mungu wako anasahau? No. Hapo ulinzi utaondolewa. Mutatidi anaposema jambo hawezi akabadilika. Sio huyu, sio Yehova Yahweh Elohim ambaye anabadilisha mawazo yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6, Mungu akajuta. Mungu akajuta. Kwa nini alimuumba mtu? Kwa nini alimuumba mwanadamu? Mungu akajuta. Unajua maana ya kujuta? Someni ya kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Siongei kwa sababu ya kuongea tu. Mungu alijuta, akaumia ndani ya moyo wake. Mungu ana moyo ndani, akaumia biu. Kwa nini aliumia? Kwa sababu hakufikiri, hakujua kwamba mtu ambaye ataumba atafanya hicho kitu ambacho amekifanya. Ndio kujuta. Yaani Mungu aoni kitu ambacho kitatokea baadaye. Ndio maana akajuta. Angelijua kwamba huyu mtu angefanya hivi, asingelimuumba. Ndio maana yake Mungu akajuta. Muumba atajuta kwa kitu gani? Kabla wewe hujawepo, yeye anajua kila kitu, anajua kwamba kama utafanya hivi, anajua kila kitu. Lakini Mungu huyu wa Biblia za kisasa alijuta. Lakini hapa Mutatedi ambaye ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa, hana haja ya kujuta yeye. Anatoa amri yake, na ikiwa labda watu wataungama, watafanya toba, anaweza akaacha. Sio kwamba amejutia, hapana. Hapo ni neema ambayo anaweza akapatia wengine watu sasa, kwa sababu wameungama, wameona kwamba wamefanya vibaya, wamerejea katika njia ambayo ni nzuri, hapo anaweza akaacha. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia kwamba ulinzi ulitolewa ule wa asili kwa watu weusi, ndio maana utumwa uliingia. Lakini neema imerejea wakati huu ambao sisi tupo. Hiyo neema imerejea kupitia mzaliwa wa pili. Ndio maana ndugu yangu mweusi, neema iko mbele yako. Ni muda wa kurudi katika njia yako ambayo ni sahihi. Usiwe na wasiwasi, usiogope. Nyinyi ni wa Freemason, maana hao watu wanaoongea hivyo hawajui nini wanachokiongea. Freemason ni wa kitu gani? Nyinyi ni Illuminati. Mnajua Illuminati wa kwanza alikuwa nani? Illuminati wa kwanza alikuwa ni moto. Mtu wa kwanza ndio alikuwa Illuminati wa kwanza. Wao wanasema Illuminati, Illuminati, hawajui maana hata Illuminati ni kitu gani. Illuminati ni mtu ambaye amepewa mwanga, mtu ambaye ameanzishwa, amepata mafundisho. Lakini ulimwengu wa kichaa utachukua hilo, wanaanza kutumia katika mambo yao. Ni kama jinsi walivyofanya tu wakati huu, si mnaona nani upinde wa mvua inatumiwa na wanani? Na hao mwanaume mwanaume, si ndio? Ndio wanatumia upinde wa mvua. Upinde wa mvua una tatizo gani? Kwa wakati huu unapoona upinde wa mvua huko nao unasema na wewe pia uko hivi. Upinde wa mvua kiasilia una tatizo gani? Una maana ya kiroho, ni jambo la kiroho.
Ulimwengu wa giza la kichawi unachukua kitu ambacho cha kiroho ili kukibadilisha. Watu wanapoona wanaona hii no, ni hivi tu wanavyofanya mchezo wao. Hivyo ndivyo wanavyofanya mchezo wao. Kwa hiyo ndugu zangu, msiogope. Ikiwa mna maswali aidha mna wasiwasi kuhusiana na mafundisho, haina shida, ulizeni tu maswali na mtumie busara. Mwachane kwanza mambo unapokuwa unafikiria aidha unaposikiliza. Hata kwanza ushabiki wa dini yako aidha mengine, no, sikiliza kwanza, tumia mantiki ambayo umepewa na Muumba tu. Hata kwanza ushabiki wa dini aidha mengine, achana na kwanza, alafu ingia wewe mwenyewe, alafu ufanye sasa utofauti kati ya yale ambayo unayapokea na yale ambayo unayasikia. Wewe mwenyewe unafanya utofauti, utafanya uamuzi ambao ni mzuri. Ukiona kwamba no, haya hayaingii, unajiachia, unaenda njia yako tu, unaendelea, haina shida. Ukiona kwamba no, haya ni sawa, unaachana na hayo, unafuata ukweli. Basi kweli ni moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio tano. Watu wanaojiita sisi ni wa kweli, nyota ya Mungu katika ukweli. Ukweli ni hapo ambao umeletwa na mzaliwa wa pili. Hilo ni jambo ambalo huwezi ukalipiga. Basi mheshimiwa mkuu, ndipo sasa Kolaita anamwambia, baada ya kumwambia chote ambacho kitatokea, basi mheshimiwa mkuu atafute rehema ya Mutatiti, atafute mtu mwenye akili aliyeanzishwa ambaye atampa mamlaka juu ya mkoa huu. Hiyo ndio rehema ambayo anamwambia kwamba aombe kwa Mutatiti. Simamisha pia walioanzishwa wenye jukumu la kufundisha wenyeji wa mkoa wakati wa miaka 7 ya wingi na amani. Kwa hiyo anaanza kumwambia kwamba sasa tujiandae sasa kuhusiana na hiyo miaka 7 ambayo itakuja baada ya hii 7, kwa sababu anapoongea hapo, hiyo miaka kwanza 7 itakuja kwanza, ambayo ni ya mazao, wingi yatakuja, hiyo miaka itakuja, na baada ya hapo sasa ile 7 nyingine sasa ya utawala wa kichawi itakuja baadaye. Kwa hiyo sasa anawaambia kwamba sasa cha msingi sasa tuandae watu, tuwafundishe ukweli, wawe wote wameshajua ukweli, ili kwamba hicho kipindi kitakapofika ulimwengu wa giza la kichawi hautaweza hata kidogo kuwavamia aidha kuwaweza watu katika kipindi hicho cha miaka 7. Ndio maana utawaambia kwamba Misri ilikuwa na njaa, Yusufu akasema akawapatia kwamba tuanze kuweka hazina nini kila kitu, ili kwamba njaa itakuja sana ya miaka 7. Hiyo njaa ilikuwa ni utawala wa kichawi ambao utavamia watu. Nafikiri Afrika wasi itaingia katika mambo ya nani. Kikawaida unafikiri udongo wa wasi, mazao yanatokea tu. Nafikiri ina haja ya rutu, mtupatie nani mbolea iwekwe. Mnafikiri udongo wa wasi una haja ya mbolea? Ikiwa mnaona kwamba kuna mambo mnapanda hayatoki vizuri, ni kwa sababu ya uasi wa watu. Udongo una ufahamu na akili, eh? Ukifanya mambo ya ajabu ajabu hata chakula upate, eh? Unapanda unatoa hivi, labda sijui umeweka gunia mbili unapata kidogo, hata nani robota haija nani. Ni vitu vya aibu. Udongo, angalia chakula huku kimejaa madawa ajabu, hapana mza. Ndio maana watu wanafariki, wana magonjwa ya hali ya juu ambayo tuko huku tuliko, magonjwa ya hali ya juu kwa sababu ya chakula kimewekwa kemikali zinajaa huku ajabu. Wasi Afrika tuko huku, mtu anapocheka unaona meno yake kitia meupe, lakini huku chakula kimeharibu kila kitu, umewekwa madawa ya ajabu. Ukisubutu tu kula chakula ambacho tayari datum zile ndani zile tarehe zimepita kidogo, wengine unaweza ukaumwa, ukapata magonjwa, eh? Maana chakula kina, umeshaona unakula chungwa unakata hivi, hakuna hata mbegu ndani. Unajua kwamba ni zao za mambo yao. Sema no me, hivi tuko wapi? Ninapotazama Afrika waseme ni nini ambacho ni wapi ndio tumepotelea? Udongo mzuri, sio kwamba hatuna udongo, udongo mzuri mzuri kweli kweli. Sisi tunaweza tukalisha dunia mzima kulisha. Ni kitu gani, namna gani wakati COVID imeingia hapa, sio COVID, hivi vita vya Ukraine hapa na Urusi, wanapambana kule bo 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 bo, wanafunga njia, hakuna ngano ambazo zitaingia. Kuna baadhi ya viongozi wa Afrika wakaenda kulia kule, sisi huku ngano Ngano zimemalizika kwa sababu ya vita hivi, hatupati ngano me. Hiyo ni aibu. Namna gani Afrika mnaweza mkalia mwende kulia kule? Ni nini kimekosa? Udongo ni mnao, mna maheka na mahektari na mahektari ambazo mnaweza mkalima papa na mazao yanakuja. Ni kitu gani ambacho kinasumbua ndugu zangu? Mwende kuharibu mamilioni ya pesa wakati mnaweza mkawekeza tu mkafanya hapo, yani shamba sijui mahektari ngapi mtalima, chakula kinakuja, watu bei zinashuka, watu wanakula, watoto wanafurahia, maisha yanaendelea. Ni nini ambacho tunakosa? Ni mambo mengine ambayo tunayaona, utajiuliza ni wapi ambapo tumekwamia sasa? Ni wapi ambapo tumekwama ndugu zangu? Hata kidogo, sio mambo ya kiroho tu, hata kufikiria tu hivyo tu. Ni wapi tu tumekwamia ndugu zangu? Kwa hiyo Kolaita akamwambia kwamba ni vizuri mheshimiwa mkuu atafute walioanzishwa wengine ambao wanajua ukweli. Na hicho ndio kitu ambacho marais wote walio barani Afrika weusi wangetakiwa kufanya. Unapoweka watu katika uongozi, weka watu ambao wanajua kwanza hata historia ya nchi, ambao wanapenda nchi, ambao wanaogopa, wanaotembea kulingana na ukweli wa neno la Luba kikawaida, ingawa haipo, lakini hichi ndio kitu ambacho wangefanya. Ikiwa unatembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, unapenda watu wako, unafikiri utawanyanyasa? Walio wengi, viongozi walio wengi barani Afrika, utakuta wana dini fulani ambao wanaingia, si ndio? Na raia zao ni watu ambao wanashiriki nao katika dini moja. Namna gani unaweza ukaona ndugu yako ambaye mnashiriki imani moja anateseka, na wewe unaingia katika mambo yako? Mnaona kwamba hakuna ukweli kati ya hivyo vitu ambavyo vipo, ndugu zangu. Nyote mnaabudu Mungu mmoja, lakini kuna vitu ambavyo ndugu yako analia kwamba hiki kiko hivyo, unafunga masikio, unafanya mengine, unafanya mambo ambayo unafanya. Mfano ni kwa nini? Ina maana kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hizo dini si za ukweli ndugu zangu, maana una uhakika kwamba tuko hapa katika neno hili la Luba. Mmoja wenu hapa amekuwa rais, sio kwamba rais aweza kuwa kiongozi fulani, isije kaleta mambo mengine, anakuwa kiongozi fulani na anaweza kaona kabisa watu wengine wanaumia tu pale, na yeye anajiona kwamba yes mtajiji huko. No, hilo alipiti, Hilo alipiti ndugu zangu, kwa sababu ukweli unatakiwa kuwa na huruma na ndugu zako. Hauwezi ukapitisha mambo ya rushwa, huwezi, kwa sababu unajua kwamba kulingana na neno hilo alipiti, hauwezi ukafanya kitu kama hicho. Na hicho ndio kitu ambacho Kolaita anamwambia mheshimiwa mkuu anachotakiwa kukifanya, aweke watu ambao wanajua maarifa, ambao wanaogopa, wanaotembea kulingana na ukweli, watafundisha watu wengine ukweli, na tutajiandaa vizuri kumrazi kwa miaka 7 ambayo inakuja ya utawala ambao utakuja, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja, maana ulinzi utatolewa. Na wakusanye ujuzi uliokatazwa katika miaka nzuri ijayo, ambayo wanaiweka chini ya uangalizi wa walioanzishwa ukweli uliosauliwa katika roho zao. Yaani ukweli huu ambao tunaongea, roho ya kila mtu mweusi inajua. Huu ukweli umo ndani ya kila roho ya mtu mweusi. Huu ukweli ambao tunaongea leo umo ndani ya roho ya kila mtu mweusi, hata kama ukubali usikubali. Ndio maana kuna wakati ambapo tunaongea, hata kama hujakubali ukweli huu, unaposikia sema ni kama vile kweli inaleta mantiki, eh? Unaposema inaleta mantiki ni kwa sababu roho yako inajua huu ni ukweli, ila kwa sababu nafsi yako imevamiwa, imeshaingia katika mambo ya dini, ndio itakusukuma achana na hivyo, angalia alafu unakwepesha hivyo tu, lakini roho yako inajua ukweli. Wakaaji wa mkoa huo wataweza kuepuka utawala wa uchawi. Amempatia suluhisho, eh? Ukifanya hivyo, hata utawala ambao utakuja hautakuwa na nguvu katika mkoa wako. Ni wewe sasa wa kuamua kile ambacho utafanya. Kipengele cha tatu na ndio kipengele cha mwisho ni kuhusiana sasa na Kolaita anakuwa mshauri wa mheshimiwa mkuu. Yaani sasa mheshimiwa mkuu anamweka kuwa mshauri wake. Ndio hapa ambapo watasema kwamba Yusufu akapelekwa kwa sijui baada ya kutafsiri ndoto mambo mengine mfalme Farao akamuita akamweka kwamba yeye kama vile waziri mkuu, sijui kama mnasoma hivi kwamba atachukua uongozi vitu kama hivi. Lakini Kolaita alikuwa mshauri sasa wa mheshimiwa mkuu. Ndio kipengele cha tatu ambacho cha mwisho. Ndio maana anasema Kumrazi. Pendekezo la Kolaita lilionekana kuwa la busara kwa mheshimiwa mkuu na kwa watu waliomzunguka. Kwa hiyo huyo ametumia busara, eh? Alikuwa mtu asiyoanzishwa, lakini aliona kwamba haya mapendekezo ambayo Kolaita ameongea kuhusiana na hili ni vema, ni vizuri. Mheshimiwa mkuu aliwaambia, kwa hiyo akawaambia watu wake, mtu huyu amejazwa na roho wa Luba. Na wasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Wanaposema kwamba amejazwa na roho wa Luba, maana yake ni kitu gani? Je, inapenda kumaanisha kwamba Luba ndani mwake kuna roho? No, sio hivyo. Luba hana roho ndani mwake, no. Kwa sababu yeye mambo ya ndani ya nje yako nje tuseme, na yote ambayo unaweza ukaongelea kuhusiana na Luba. Wanaposema kwamba mtu huyu ana roho wa Luba, maana tunajua kwamba kuna roho inayomtumikia shetani iko pale. Sasa huyu mtu ana roho wa Luba, yani anatembea kulingana na ukweli wa neno la Luba. Kwa hiyo ana roho ambayo inatokana na Luba, sio kama unaelewa. Kwa hiyo hana roho ya shetani mudibabobe, yani mambo ya no. Huyu mtu ndio maana wanasema huyu anasema kwamba amejazwa roho wa Luba. Ni maneno yake mkuu wa mkoa ndio anaongea hivyo. Kwa hiyo ndio maana ulimwengu wa kiroho hata Biblia itaandika kama jinsi alivyoongea, hajakosea. Kisha akamwambia Kolaita, kwa kuwa Mutatedi amekufunulia haya yote, hakuna mtu anayeweza kuwa na akili na hekima kama wewe kwa wakati huu. Yaani anaamini kwamba hata yeye mwenyewe mkuu wa mkoa hana hekima kuliko yeye. Sikilizeni kwa makini. Lakini anaposema hivyo ni maneno yake yeye anaongea, si ndio? Ila ukiangalia vizuri, sio kwamba Kolaita ambaye ni Yusufu kwamba ana hekima sana kuliko baba yake ambaye ni Tindi. Hapana. Baba anabaki baba, eh? Alikuwa na hekima kuliko mwanaye, ila yeye ni maneno yake kwa mujibu wake, labda hajawahi kukutana na baba yake, baba yake tuseme Tindi, hajawahi kukutana naye, hajawahi kuona, akaamua kusema kwamba wewe kipindi chetu hiki wewe ndio una hekima kuliko watu wote. Ni maneno yake, ni kwa mujibu wake, lakini tunajua kwamba yeye Kolaita hawezi kuwa na hekima kuliko baba yake ambaye ni Tindi. Hilo ieleweke vizuri. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo utakuwa mlinzi wa mkoa, utakuwa mlinzi wa mkoa na wakaaji wote watatii amri zako. Hivyo ndivyo alivyofanya, ndio watatii amri ambayo utatoa. Kwa hiyo sasa chukua mamlaka juu ya roho za uchawi za mkoa. Hilo anajua namna gani kwamba mamlaka sasa, chukua hizi roho zote za kishetani ambazo zipo sasa, chukua mamlaka. Maana anajua kwamba Kolaita amefunzwa, ameanzishwa katika mambo, ana uwezo wa kumiliki, wa kudhibiti hizo roho zisifanye kazi katika mkoa huo. Alijua, aliamini hicho. Mheshimiwa mkuu alivua pete ya ukuu kutoka kidoleni mwake na kuiweka kwenye kidole cha Kolaita, akamvisha mavazi ya kifahari ya kitani safi na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni. Akampandisha juu ya gari lililowekwa kwa ajili ya msaidizi wake wa karibu zaidi, lakini alikuwa likienda kasi, na wale wakimbiaji waliokuwa mbele yake wakapaza sauti, acheni lipite. Hivi ndivyo mheshimiwa mkuu alivyompa mamlaka juu ya mkoa mzima. Kwa hiyo hapa tayari amepewa mamlaka, na ndipo kuna gari ambalo alipanda linatembea polepole. Sasa kuna walinzi. Haya mambo mnayaona hata kwa marais, kama gari inaenda polepole, kuna walinzi ambao wako mbele, wanaenda wanakimbia kidogo kidogo, wanalinda. Haya mambo mnayoyaona hata kwa marais ni mambo ambayo wametoa kwa walioanzisha. Yalitendeka pia. Yalitendeka pia. Yalitendeka pia. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kusema ni kwamba viongozi wetu wa Afrika wanatakiwa kujua ni nani ambao wanawaweka katika uongozi wao. Unapokuwa rais, ujue ni nani ambao unamuweka, kama vile mkuu wa mkoa na namna gani. Ni vizuri kujua watu ambao wana hekima, wana busara, ambao wanapenda watu, ambao hawana mambo ya ajabu ajabu, watu ambao wanaogopa kutenda dhambi, watu ambao wanatembea kulingana na ukweli. Hakika bara letu litaokoka, litakuwa vizuri, na wote walio huku watatamani tena zaidi, na hadi muda huu wanatamani kuja nyumbani kwetu. Hilo ni kawaida, hawawezi wakafanya kitu kingine ambacho iko tofauti. Mheshimiwa mkuu tena akamwambia Kolaita, mimi ni na Ninabaki. Unaelewa Kiswahili ndio? Mimi ni yani yeye ni mheshimiwa mkuu na ninabaki mheshimiwa mkuu. Hata hivyo, katika mkoa wote hakuna mtu atakayefanya maamuzi kuhusu mkoa bila idhini yako. Hilo bila idhini yako hakuna atakayefanya hivyo. Hatimaye Kolaita akaoa mwanamke mrembo sana mweusi aliyeanzishwa Jene, yani Misri, anayejulikana kwa jina la Benebe. Benebe binti wa kuhani Aba, pia wa ukoo wa Sawa. Kuanzia wakati huo na kuendelea, Kolaita aliweza kuzunguka mkoa wote. Alikuwa na umri wa miaka 30 alipoletwa mbele ya mheshimiwa mkuu. Kolaita akatoka kwa mheshimiwa mkuu na kuanza safari katika mkoa. Wakati wa maisha, wa miaka 7 ya wingi na amani, ardhi ilitoa mavuno ya kipekee na wakazi wa mkoa huo walifunzwa na Kolaita na walioanzishwa wengine. Kwa hiyo alifanya kama jinsi ilivyotakiwa katika wakati wa miaka 7 walifundisha, kuna mazao mengi, ukweli ukaingia. Kolaita akajiweka tayari wakati wa miaka hiyo. Baada ya muda, Benebe, yani ni mke wa Kolaita, alizaa wana wawili. Akazaa wana wawili. Kolaita akamuita mkubwa Dimbea, ambaye wataita Manase, naye akatangaza, Loba aliniruhusu kusahau mateso yote. Hiyo ndio maana akamuita mtoto wake Dimbea. Dimbea maana yake ni kusahau. Alimuita Benemuna, yani Efraimu mdogo, na akaeleza, nilijaliwa watoto katika udongo huu ambapo sikuwa na furaha sana katika uso wa ulimwengu wa kichawi. Lakini sasa kwa kuwa nimeinuliwa kiroho, niko tayari kuleta haki juu yao kwa miaka 7 ijayo. Kwa hiyo Kolaita anajitayarisha sasa, bo hivi niko tayari. Hiyo miaka hiyo ya ulimwengu wa giza la kichawi waje sasa. Loba anaendelea kujitukuza.